Nafasi hii kwanza kabisa kuishukuru serikali, uongozi wa serikali, uongozi wa nchi yetu kwa kujua na kutambua umuhimu wa afya za wananchi. Jitihada kubwa sana ambayo imefanyika, na zoezi hili ni zoezi endelevu. Tunatakiwa kuhakikisha tunaondoa malaria kwanza kwa kufanya usafi, maeneo yetu yawe maeneo safi. Lakini kuna dawa pia za kunyunyizia, ambapo kiwanda kikubwa kinachozalisha dawa hizo kiko hapa Kibaha, mkoa wa Pwani. Tuhakikishe kwamba hatuna maji yanayotuama. Lakini jitihada nyingine ni kutumia vyandarua. Kuna maeneo ambapo watoto wanapata dawa kwa ajili ya kinga, lakini mimi naamini tukiweza kufanya jitihada hizi, kuzuia ni bora zaidi kuliko kuponya. Vyandarua hivi vimegharimu karibu bilioni 24. Ni fedha nyingi zinazotokana na kodi za Watanzania. Fedha hizo zingeweza kwenda kuleta miradi ya maji au katika huduma za elimu au huduma za afya sehemu zingine, lakini Mheshimiwa Rais na serikali yake imewapendeza zitumike kwenye vyandarua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ustawi na maisha mazuri. Tusitumie vyandarua hivi kinyume cha utaratibu. Tusiende kuwekea wigo kufugia vifaranga vya kuku. Tusiende kutumia vyandarua hivi kwa ajili ya uvuvi wa samaki. Tutumie kwa utaratibu. Mimi naamini mnapopata vyandarua hivi mtapewa na maelezo namna ya kutumia. Bahati nzuri wanagawa MSD. Agizo langu, mgawe kulingana na utaratibu. Anayestahili zaidi ndiyo apate msaada. Tusiwape msaada watu kinyume na tulivyopanga. Naamini mmefanya tathmini, mmeweza kubaini mahitaji, basi mgawe kulingana na utaratibu ulivyowekwa.
Tumeweza kutembea katika kata 111, idadi ya vijiji 553, na tuliweza kutambua kaya 454,595 ambazo ni sawa na 110% ya kaya zote ambazo tulikusudia kuzitambua. Idadi ya watu katika kaya hizi ni sawasawa na 2,228,485 ukiondoa Kibaha MC pamoja na Bagamoyo.
Serikali yetu katika kupambana na ugonjwa hatari wa malaria, na ili kujikinga na malaria lazima upambane na mbu, na mkakati mmojawapo kati ya afua nyingi zilizopo ni pamoja na kuwapa wananchi vyandarua vya kujikinga na mbu. Leo tunaanza rasmi kusambaza mkoa wa Pwani na tunatarajia kusambaza vyandarua milioni 1 na